Okay. Sasa leo bwana, acha tupitie vile ambavyo bi harusi wetu Bi Priscy mke wa Jux alivyotokelezea, alivyopendeza, alivyowaka na alivyong'ara katika siku yake ile nzuri ya harusi pamoja na nikaa. So Priscy alianza namna hii kama unavyoweza kuona hapo, makeup, nywele na kila kitu kiliweza kufanyiwa kuwekwa katika mikono salama kwanza kabla hajaja katika macho ya walimwengu. Ehe, sasa mimi nilichokipenda ni the way ambavyo makeup artist, kwanza first of all nimependa the way ambavyo ngozi yake ameitunza. Amejitahidi sana kuitunza ngozi yake, na ngozi ikiwa nzuri inapokea makeup vizuri kwa urahisi zaidi. Na ukizingatia pia bado ni katoto kadogo, katoto ka 2000, ana miaka tu 24, basi ngozi yake ndivyo inavyozidi kuwa laini. So tukianza na swala la makeup, Bi Priscy bana, mambo ndio yalikuwa kama hivi. Hatari na nusu nyie. So makeup artist alifanya kazi nzuri sana kuhakikisha bi harusi anatokelezea na muonekano huo hapo. Na hizi ni baadhi ya pictures ambazo Priscilla anaonekana akiwa yuko katika makeup nzuri sana. Na kilichonivutia zaidi ni the way ambavyo amepakwa makeup ambayo ni ya kitajiri. Unajua makeup zile classic haziwagi na mambo mengi sana, alafu rangi zake zinakuwaga zimepoa. So ukiangalia hapo Priscy bana, makeup artist wake ameweza mpaka ameweza tena, na kizuri zaidi makeup artist wake ni wa hapa hapa nchini Tanzania. Yes, yuko hapa hapa Bongo, japokuwa Priscy alikuja na mpiga picha kutokea nchini kwao Nigeria, lakini makeup artist na watu wengine walikuwa wametokea hapa hapa nchini Tanzania. Sasa tuachane na swala la makeup. Makeup ilikuwa on point, yani kila kitu kilikaa mahali pake. Nataka tuende katika dress na dress codes. Okay, sasa tuje kwa huyu aliye design. Tuje kwa huyu ambaye amedesign hili vazi. Ni Nigeria. Of course amekuja na nguo zake kabisa kutokea Nigeria na hakutaka mambo mengi. Na hili ndio vazi ambalo alidesigniwa jamani. Ni vazi la kawaida, halijafungamana na upande wowote. Of course tumeona sana jana, lakini tukiliangalia vizuri ile vazi utagundua ni vazi ambalo limegharamia hela nyingi sana. Though mpaka sasa hivi hatujajua gharama halisi ya hili vazi, lakini inavyoonekana ni vazi ambalo limechukua pesa nyingi, muda mwingi katika kulitengeneza. Kwanza ni vazi ambalo lina kitambaa ghali sana. Kwa wale ambao mnafahamu vitambaa mtagundua kwamba hiki ni kitambaa ghali, na hizo stones ambazo zimewekwa hapo pia ni vitu ambavyo mafundi mnaelewa. Mafundi mnaelewa jinsi ambavyo mambo yapo huko duniani. Si mchezo, si kitoto ndugu zangu. Mambo ni mengi kwelikweli. Lakini pia huyu designer amekuwa akimdesignia nguo zake mbalimbali, ukiachilia mbali tu hilo vazi la harusi ambalo alikuwa amelivaa, lakini pia Priscy katika photoshoot zake nyingi sana amekuwa akidesigniwa mavazi na kushonewa pia na huyo huyo designer wake ambaye mimi binafsi nimemkubali sana, yuko vizuri, na hata ukipitia kazi zake nyingine utagundua ashafanya kazi na watu wakubwa sana, ashawatengenezea kazi nzuri watu wengi sana. Priscy mwenyewe ameshatengenezewa nguo nyingi tu, hata hii ambayo alipiga nayo picha na Jux ni picha pia iliyotokea katika mikono ya huyo huyo designer wake. So designer huyu apewe maua yake kwa kazi nzuri sana aliyoifanya kwa Priscy, ama ambayo huwaga anaifanya kwa Priscilla ama Mrs. Jux. Kwa sasa hivi ni mke halali kabisa. Alafu sijajua kama anahamia Bongo ama inakuaje, sijaelewa kiukweli, lakini binafsi nimependa ninachokiona. That's it. Lakini vazi la pili ambalo mimi nimelielewa ni hili vazi ambalo ni la Kihindi. Hapa wamejitahidi sana kuendana na theme ya Kihindi kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Katika hii picha kuna biharusi, kuna mama yake biharusi huyu hapa, kuna mume wa biharusi ambaye ni bwana harusi hapo nyuma, alafu kuna mkwe wa biharusi pamoja na wifi wa biharusi. Kwa hiyo unaweza ukaona wifi jinsi ambavyo ameamua kuchagua gauni ambalo litampatia comfortability kwenye kurukaruka, kujimwaya mwaya, kujiachia na vitu kaa hizo. Lakini mama pamoja na mkwe, yani mama mzazi wa biharusi na mkwe walivaa sare, lakini vazi la biharusi ndio kila kitu. Mimi nimependa sana, japokuwa ni vazi la kawaida la Kihindi, Kumradhi, lakini pia ni vazi la kawaida kwa mabiharusi wa Kihindi na ni vazi ambalo limempendeza sana Priscilla. Amejua kuinvest jamani. Kiukweli katika hii harusi watu wamejua kuwekeza. Yaani Prissy amejua kuwekeza linapokuja swala la harusi ama swala la siku moja tu katika maisha yako ambayo una enjoy kweli kweli. Maanake hapo hata kama atakuja kuolewa tena haitakuwa furaha kubwa kama ambayo furaha amekuwa nayo katika siku hii hapa ya harusi yake ya kwanza.
I do this for you.
Okay. Mambo yalikuwa mengi ndugu zangu, kama mnavyoona hapo. Alienjoy na marafiki zake kutokea Nigeria, waliweza kuchukua flight na kuja kumsupport ndugu yao, rafiki yao. Huyo uliomuona hapo ni rafiki mkubwa sana wa Prissy. Bana ni rafiki tu jamani, japo ni wa kiume lakini ni rafiki tu, wala msije mkadhani kuna vingine hapo. Lakini pia mama mzazi wa Prissy alibadilisha mavazi kama mnavyoona, kulikuwa kuna mavazi ya nikah, yani ndoa, alafu kukawa na mavazi ya sherehe ya harusi. Kwa hiyo wazazi walibadilisha, huku walivaa zao vizuri kabisa namna hiyo, na kule katika harusi walibadili mavazi. Kwa hiyo Prissy na familia yake jamani, wapewe maua yao, tena wapewe hasa kwa sababu haikuwa rahisi kuweza kufika hapo walipofika. Mambo ndio yalikuwa hivyo kwa wale ambao mlipitwa na harusi. Nadhani hapa mnaweza mkapata recap kidogo ya matukio ambayo yali happen huko. Mziki uliserebukwa kweli kweli, watu walienjoy na kucheza na kufurahi kama hivyo. Bwana harusi naye alikuwa hajapoa, bi harusi sasa akatuonesha ufundi wake kwenye kudansi.
Piga makofi, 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 piga.
Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini harusi ilipendeza na harusi tulikuwa nayo. Maana kuna watu wanaulizaga harusi tunayo hatuna? Sasa harusi tulikuwa nayo, bi harusi tulikuwa naye, na mavazi ya harusi tulikuwa nayo, hasa si masihara. Yani kiukweli nimependa kila kitu nilichokiona katika hii harusi ya Jux pamoja na dada yetu hapa, na tunaamini Jux ataenda kumhandle vizuri huyu mtoto. Tunaamini hivyo.